Okay, mheshimiwa, kufikia sasa hii your critics wanasema ya kwamba serikali inatumia Nyota program kubribe wananchi. Ati mnatumia paka NSSF pale kuitumia as a campaign tool. Are you bribing people?
Haya, mimi unajua mimi naelewa vitu mingi sana. Watu wanijui mimi. Mimi naitwanga crocodile.
Ati mna bribe watu. Ati paka ati wewe pia ukaonekana una bribe watu jamani.
Sasa ukipatia mtu fare 1,000 ni bribe.
Why?
Mtu akija mkutano, even IEBC Act, you are supposed to pay your agents.
But mheshimiwa, it's not the first time. Mwaka 2021 pia ulionekana una bribe pale.
Eh, sinapatia watu pesa.
Why?
Si bribe, agents unawapatia pesa.
What is that?
Mkutano hata sheria inakuruhusu ukiitisha mkutano mahali hata kama una campaign, eh? Hey, lunch, sheria inakubali lunch.
Sasa hii picha ambayo ilikuwa inazunguka pale kwa mtandao, watu wako katika nyumba pale na wewe umesimama pale nje unawapatia, hawa walikuwa wamefanya shughuli gani?
Hao
Hawa watu wote ambao ulikuwa unawapatia ni 1,000 hii, eh?
Ha, 1,000 kila mtu.
Kila mmoja.
Hao walikuwa mobilizers wangu waende wa mobilize watu waingie chama cha UDA. Na nilikuwa nawapatia fare. Mtu ametoka Likuyani kuja Kakamega town 300 shillings Likuyani. Kuja tu kurudi ni 300. Yote ni 600. Lunch yake 400. What is wrong nikipatia mtu 1,000? Shida iko wapi? Si apeleke mimi kotini kama anaona nilifanya makosa.
Okay, na 2021.
It's not a criminal offense.
2021.
2021 I did the same.
Pale Lugari ulifanya nini?
Nilikuwa natumia chopa nikigawa pesa.
Ya kazi gani?
Si kufurahisha wananchi.
Unafurahisha kazi gani, mheshimiwa?
My friend, mimi
Na watu wanafaa kwenda kupiga kura 2021.
Yes, unapatia transport watoe mama mwenye yuko kwa nyumba ni mgonjwa, pikipiki na mlipa 500, weka mafuta.
Na Ilikuwa sio lazima kupigia kura, niende tu apige.
Yes. Aende apige kura, hata akipigia mtu mwingine so long as nimemtoa kwa nyumba. Ule uko hospitali naongea na daktari, ndio tafuta pick up na matatu, nimelipa matatu 10,000. Wewe mama ananunuliwa glucose, anapelekwa polling station, apige kura, arudi nyumbani. Ukiwa na pesa tumia pesa kwa wananchi, pana kuwa mchoyo. Ndio kwa sababu Mluya hajatoa president kwa sababu Waluya wachoyo, wananyoka mfukoni. Ukiweka mfuko kwa hivi, Ruto ametokea huko.
Mheshimiwa, siku zingine kando na siku za kupiga campaign, mwananchi wa Kakamega akija kwa ofisi yako anampatia 1,000 kurudi nyumbani?
Ina depend penye anatoka. Kama unatoka Lurambi town hapo tu nakupatia 200 kwa sababu uko tu within town. Kama umetoka Khwisero huko Khwisero ni mbali nakupatia 700 transport kurudi nyumbani. Kama umetoka Likuyani ni mbali nakupatia 1,000. Kama umetoka Lugari nakupatia 700. Kama umetoka hapa Navakholo nakupatia 500. I give transport kwa wale wanakuja kuniona. Usiwe mchoyo. Kwani mtu amekuja kusolve shida yake. Ametoka nyumbani, mtu anakuambia hata hana chakula.
Kwa hivyo we cancel this kwamba haikukuwa ni bribe.
Utamwacha namna gani akae?
You were Wewe ulikuwa tu mtu mzuri pale.
It's not a bribe. Na sheria hata IEBC inasema hata agents zako itakana uwapatie transport ya kwenda, how will they move? Yeah. Mtu kama ana shida na mimi kugawa pesa apeleke mimi kotini. Na mimi niko tayari kuexplain. Nagawa pesa yangu, sigawi pesa ya serikali. Mimi nina mshahara, nina pension, nimekuwa miaka 10 bungeni, mimi ni mfanyi biashara. Eh? Hata mimi ni tajiri kivyangu. Hapa Nairobi nina manyumba za kifahari. Sasa mimi si maskini na Mungu kama amekubariki bariki wengine. Mimi nitaonaje huyu mtu anaumia anatembea kwa mguu? Nikosa hata kumpatia 300 hata transport. Hata Mungu ananiona ni aibu. Wewe kiongozi, exercise leadership, solve problems za watu.
Kwa hivyo kama angekuwa amekuja amevalia shati ya ODM, ya Jubilee, popote vile tu, Bora ni wa Kakamega.
Yes, mimi sibagui, sibagui. Kwa roho ya mtu, mtu akija kwa ofisi yako ni kama vile mimi nashangaa na viongozi wengine wanasema wewe huku nipigia kura. Wewe unajuaje huyu mtu akupigia kura? Kwani ulikuwa kwa ballot box naye? Wewe amini kama umechaguliwa, unite watu wote tusonge mbele.